Toka hapo kwenye changamoto ya kwamba unang'ang'ania ucheze lakini upate kucheza.
Yeah.
Jamal Jaku, tumeona misimu takriban mitatu au minne unacheza timu ya vijana tena kwa mafanikio, lakini hatusikii kutokea timu yoyote kukuhitaji labda kwenda kuhudumu katika timu zao nyingine licha ya Azam. Labda je, Azam wanabana hawatoi watoto wao kwenda sehemu nyingine, au unahisi umri wako bado hauruhusu kwenda kuangalia changamoto sehemu nyingine? Na je, una mkataba gani na Azam?
Kuhusiana na kutoka, mi nahisi ni muda wangu bado. Siwezi kusema Azam wanabana wala siwezi kusema kwamba ndo umri bado, hapana.
Muda bado.
Yaani ninachoamini mimi muda bado wa kutoka.
Okay.
Muda ukiwa sahihi, yani kila kitu kitakuwa nitatoka tu, nitaenda timu.
Itakuwa sahihi. Kuna timu ambazo zishamfuata Jamal Jaku pembeni na kumwambia dogo, unaweza, tunakuhitaji, ambazo ni timu za Premier kama ni za Tanzania bara au ni za Zanzibar.
Amna. Kwa mimi nahisi sijaambiwa na timu yoyote mpaka kwamba hii nakutaka, hii ukacheze, hii bado.
Bado hujapata timu. Je, unahisi hakuna nafasi yako katika timu yoyote ya kwa hapa Zanzibar ya Premier League?
Huko siwezi kusema huko.
Huwezi kusema bado.
Tusubiri, labda inawezekana ukaniona Zanzibar au unaweza ukaniona timu yote da. Kwa hiyo tusubiri tu, mambo mazuri yatakuja kwangu mimi.
Ligi ya vijana imeisha juzi tu, tumekuona umemwaga machozi sana uwanjani. Live tumekuona kupitia Azam TV. Labda mashindano yaliyopita mmeshindwa kufanya vizuri, na mashindano haya tulitegemea Azam itakuwa ni timu ya kwanza kufanya vizuri, kwa sababu Azam ndo timu ambayo inakusanya wachezaji vijana muda mrefu na ina kila kitu cha kuwahudumia kuliko timu yoyote miongoni mwa timu zile zilizoshiriki ligi ya vijana. Labda unahisi total binafsi kama we mchezaji mlifeli wapi Azam?
Hapo naweza kusema kwamba bahati tu haikuwa yetu. Bado tupo kwenye kupambana na vijana tunapambana sana. Tunazidi kwa, yani siri yetu bwana sisi ni mapambano.
Mapambano.
Umeona, mapambano yanatupa sisi nguvu. Tunaamini kwamba tukilichukua kombe basi itakuwa ni moja ya safari yetu ya maisha imefanikiwa. Lakini ndio maana unatuona uwanjani tulipofungwa tu kila mmoja akaana nini?
Analia.
Analia kwa huzuni, huwezi jua moyoni mwake kuna kitu gani alikuwa ashaika surprise gani. Kwa hiyo haikuwa bahati yetu tu. Lakini kupambana bwana, tunapambana na tuna dream kwamba si tunaamini kwamba kombe tutachukua.
Ipo siku mtafanikiwa.
Kwa hiyo unakuta tumefungwa da, inakuwa huzuni.
Labda ni ahadi gani ambayo viongozi kama viongozi, ukiachia mbali benchi la ufundi, liliwapa kwamba mara hii mkitukabidhi likombe tutawafanyia hichi na hichi, ambacho ndio kimesababisha pale mpaka mkawa mnalia mkikumbuka yale makubwa ambayo mliambiwa?
Ndio. Viongozi wanakuja wanatuambia mkichukua kombe kuna neema tutakupeni. Na mabosi wakisema ndo washasema warejee mara mbili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakija kama tumeshinda wanatoa angalau nusu nusu kidogo, posho kidogo ya mechi tulopambana, wakaona
Sawa sawa. Wanazingatia jasho lenu.
lakini kubwa wao wanachotaka wenu ni kombe tu.
Kwa sasa katika kambi ya Azam ya vijana kuna wachezaji wangapi wa Kizanzibari?
Sasa hivi wanafika wachezaji hata 7 wanafika.
7.
Ndio.
Je, wapo wachezaji ambao uliwakuta na wakaendelea kubakia au wapo wachezaji ambao walikukuta na wakabakia?
Wachezaji wote kutoka Zanzibar wote wanakuja, mimi wamenikuta.
Umekukuta.
Ndio.
Kuna mchezaji gani ambaye aliingia lakini muda mchache tu akatoka, hakudumu wa Kizanzibari?
Wakizanzibari hamna, wote wamekaa, wapo mpaka sasa hivi.
Hamna. Wapo.
Ndio.
Unahisi changamoto gani ambayo inawakumba wachezaji wa Kizanzibari hususan katika mpira wa nyumbani? Tunarudi nyumbani sasa.
Nyumbani labda uvumilivu, tunaweza kusema uvumilivu na kujitoa na kuuthamini mpira. Tukiuthamini mpira watoto wa nyumbani vipaji vipo vingi sana. Kujitoa tu, mazoezi, utulivu, kujitunza wewe kama mchezaji, basi tunaamini tutafika hata, kwa sababu tukitoka nje ya nyumbani tunaonekana si wachezaji.
Wazuri. Kuna kauli zinakuwa zinazungumzwa na wadau wa mpira, ingawa mimi binafsi sizipendelei sana, Kwamba Zanzibar ni Brazil ndogo, sisi tuna vipaji kuliko Tanzania bara.
Brazil
Umepata nafasi ya kucheza mpira wa Zanzibar wa mchangani kabisa na wa kulipwa, nazungumzia Mpira Pesa, kwa sababu najua Mpira Pesa ni timu ambayo ilikuwa afadhali kidogo, inaingia mikono mfukoni na kuwajali wachezaji.
ndio.
Umeenda Tanzania bara kucheza timu ambayo inaongoza kwa kutunza wachezaji, labda unahisi utofauti wa wachezaji wa Kizanzibari na wa Tanzania bara ni upi? Ni kweli sisi ni Brazil ndogo?
Zanzibar Brazil. Brazil. Yaani leo hii umchukue mtoto mdogo, yani ana miaka kama 9 10, ukimweka pale uwanjani basi utasema huyu dogo talent anajua mpira huyu.
Okay,
Lakini ukimwendeleza maisha ya mbele na ushamka, yani ukimwacha bila kumwendeleza ameshaacha mpira.
ndio amepotea.
Kwa hiyo mimi naweza kusema tatizo sisi kwenye kupush, yani bado tukikuza vipaji vipo.
Kwa hiyo kukuza. Okay. Wakati unaanza kucheza mpira wa academy zilikuwa ni chache sana Zanzibar, tunaweza tukasema ilikuwa hamna kabisa, lakini sasa hivi kuna academy ya JKU, kuna academy ya Dula Sande, kuna academy ya ya kocha Bushiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda unahisi ujio wa academy unaweza ukatufungulia njia wa Zanzibar kimpira?
Ndio, ndio. Naziona na zinafanya sana kazi, na kwanza nawapongeza walimu, viongozi, benchi nini, wote nawapongeza. Kwanza kitu cha kwanza nilichokipongeza kwamba wanatoa watoto hapa Zanzibar wanapeleka nje.
Sawa sawa.
Naona, nafuatilia, naangalia, nasema da, that ingekuwa na mimi ndo kama wanangu au mwanangu ni kama hivi namsafirisha naenda nje kimpira, ni faraja, ni faraja.
Nijisikia
Kwa hiyo tuwape heshima sana na tuwape support kwamba wao wanachokifanya ni kikubwa sana.
umebahatika kuitwa timu ya taifa ya Zanzibar na mkacheza baadhi ya mechi, ingawa hamkuhudumu vizuri katika timu, mkachawanyika na kurudi katika majukumu yenu ya timu za vilabu. Labda kwanza, kama Jamal Jaku, ulijisikiaje mara ya kwanza kuitwa timu ya taifa ya vijana ya Zanzibar?
Nilichoshukuru kwamba nina mchango kwenye taifa langu. Ndio maana nimeitwa na nikaja kucheza. Na sikuamini kwamba ndo nitaitwa, kwa sababu tunajua na sisi Wazanzibari kwamba mpira wetu sisi waliokuwa mbali wengi hawajulikani.
Sawa sawa, wanaonekana waliopo karibu tu, na ndio malalamiko mengi kwa timu za shamba kwamba kuna wachezaji wana vipaji shamba lakini hawaonekani.
Wa karibu tu. Kwa wachezaji wapo vipaji lakini hatuonekani. Kwa hiyo nilivyoitwa jina langu tu kwamba nilifurahi kwanza kwamba na mimi nimo, kumbe najulikana Zanzibar.
Okay, ukahisi kwamba kumbe wananitambua.
Ndo nilicho kwamba kumbe wananijua mimi ni mwanao. Nikaja nashukuru Mungu tumecheza, baadaye tukarudi kwenye makazi yetu. Tunajitafutia ajira.
Labda ulishawahi kuitwa au kusikia fununu yoyote ya mchakato wa kwamba timu inayokuja utakuwemo ya timu ya taifa ya Tanzania?
Hapana.
Bado.
Hapana.
Labda unahisi ni kipi ambacho kinazuia, ama kama unavyopenda kusema wakati, au ndo kutojulikana pia,
Hamna, wananijua TFF wananijua, viongozi wachache, naweza kusema wote wananijua kwa sababu wakija zile kozi zao na kuwepo pale nafanya mazoezi, au nikienda kule Kigamboni kuangalia under 17 naona viongozi wawili watatu. Kwa hiyo mimi naweza kusema pia ni muda bado haujafika.
muda sahihi hujafika.
Muda sahihi. Hata mabro wangu kuna wengine hata kucheza hizi timu za academy za youth, timu za taifa hajacheza.
Okay,
Kwa hiyo naweza kusema pia na bahati.
inawezekana bahati yako haipo kwa sasa hivi.
Inawezekana bahati haipo kwenye
Tutegemee ligi inayofuata ya vijana kuendelea kumuona Jamal Jaku, kwa sababu alizua migogoro kwenye mitandao ya kijamii na mitaani, haswa kwa Wazanzibari kwamba huyu mwenetu miaka yake haikui,
hapana. Hapana, tayari bwana ya kutoka under 20 tena kucheza youth bado tayari ndo nimeshamaliza.
umeisha muda wake.
Kwa sasa hivi nasubiri Azam kwa sababu ndo na mkataba nao bado. Kwa nasikiliza watachoniambia, nitajua nafanya nini.
Kwa tutegemee mwenetu kwamba sasa ataenda timu za wakubwa kama ni pale pale Azam au sehemu nyingine yoyote, au atarudi nyumbani.
Hicho ndo tunachosubiria, vipi kuna hatima gani kwangu mimi ndo nasikilizia, ila kucheza youth tena nishacheza mara tatu mashindano, Nishajifunza tayari, nimeshakuwa. Kwa hiyo sasa hivi nitafuta challenge nyingine. Sio tena youth.
Jamal Jaku bado anasimamiwa na Abdul Khan,
Hapana, Abdullani nipo naye kama bro na ananishauri bado mpaka kesho, fanya hivi, fanya hivi.
lakini una msimamizi mwingine.
Mi msimamizi wangu mkuu ni bro wangu, kwamba yeye ndo anajua masuala yote ya mpira, lakini yoyote anaweza kunishauri kwenye mpira chenye manufaa. Kwa hiyo mimi nachukua ushauri kwa mtu yoyote, ila kwa sapota nyingi kakaangu, kwamba yeye ndo ananiambia fanya hivi, fanya hivi.
Tunajua kipindi kilichopita kilikuwa si kipindi kizuri kwa Wazanzibari, haswa wanaocheza mpira Tanzania bara, baada ya Faisal Salum kuingia katika mgogoro wa kimkataba na timu ya Yanga.
Ndio.
Labda kipindi kile ambacho Faisal Salum ana mgogoro na timu yake ya Yanga, binafsi wewe ulikuwa unajisikiaje na walikuwa wanakwambia nini wale wachezaji wa Tanzania bara?
So sana kuongea na masuala kwamba ya kina mabraza. Mimi siwezi kuwaongelea mabraza kwa sababu wao wanachokifanya wanakuwa wanachokijua. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaingilia. Kubwa mimi nilikuwa namwombea dua tu kwamba afanikishe swala lake analokuwa analitaka, aende vizuri.
Ujio wa Faisal ndani ya Azam, kwa kweli binafsi umejisikiaje?
Ni mwanangu Fei, ni rafiki yangu, kwamba nayo hadi namba yake, naongea naye na chat naye, ni rafiki yani, ni mtu wa watu Fei. So kwangu mimi tu, kwa yoyote. Kwa hiyo mimi naishi kama naye ni brother, tunamheshimu kama brother.
Okay, ikitokea timu ya Zanzibar inamhitaji Jamal Jaku, unalipokeaje?
Kubwa kubwa ni barua tu ofisini. Makazi, si maisha yetu ni mpira. Kwa hiyo popote tunaweza tukacheza. Ila tu bosi aseme kwamba kwa sababu sisi tuna mikataba bado. Kwa hiyo wataongea mabosi, watamalizana wao na sisi tuongee, inawezekana tukaja kufanya kazi.
Kuna lipi la kuambia vijana ambao wako mtaani lakini wamekata tamaa, wanahisi huu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa bahati?
Hamna, watu wanasema kwamba tukikisamini kipaji chetu ndio kitatupa matokeo mazuri ya maisha yetu. Kwa hiyo sisi bado naamini kuna wengine hawachezi hata mpira, lakini wanavyotusupport, oh mwanangu unaweza, wengine siwajui, oh unaweza. Kwa hiyo wasitukatishe sana moyo. Kuna wengine wananiambia wewe mpaka kesho uko under 22, utakuwa lini? Tafuta timu, tafuta challenge. Naambia bado, inshallah itafanikiwa.
Ikitokea tutafanikiwa.
Na hicho ndio nilikuwa naambia hivyo, wasitukatishe sana moyo.
Kuna tukio gani labda la kimpira ambalo ukilikumbuka unasema yes, Jamal Jaku ni mchezaji, hili sitolisahau, zuri sana la kimpira?
Nakumbuka goli langu la mwisho nilofunga uwanja Chamazi, kwamba nimeingia dakika 10. Nimeingia nikauchukua mpira, nikaupandia mpira, baadaye nikafunga. Kwamba nikasema yes, mimi naweza.
Kwa hilo linaishi bado.
Bado linaishi moyoni mwangu.
Na tukio gani labda la kimpira ambalo lilikuhuzunisha mpaka ukafikia kutaka kukata tamaa katika maisha yako ya mpira?
Kukata tamaa sijawahi, lakini tukio lilonihuzunisha kwamba kuna game na Mtibwa tuliofungwa hii, nilitolewa dakika 18. Hilo lilinikatisha sana. Nikasema
Ligi ya juzi siwezi mpaka unajiuliza au ndo nishakonga.
kwamba siwezi, hamna, ilikuwa sijui ni mwalimu, naweza kusema ni pressure yake tu ya mechi, lakini all in all, baada nilipotoka nje nikakaa nikasema poa, fresh, ndio imeshaisha, kwa sababu mimi bado natakiwa nijifunze. Inawezekana kunitoa kwangu kanifunza kitu kwamba mpira
Okay. Ukipata nafasi itumie. Una lipi labda la kuambia uongozi wa mpira kwa upande wa Zanzibar ZFF?
Ongozi la kuambia kwangu mimi kwamba tunategemea kwenye mpira wetu. Wao ndo tumewachia soka lote la Zanzibar, tumewachia wao. Kwa hiyo wao ndo wakutufanya sisi tuwe juu na kutusapoti kwao.
Ukipata nafasi ya kutaja wachezaji watano vijana, nani na nani anapata nafasi ya kusikilikana?
Kwangu mimi wa kwanza kuna mchezaji anaitwa Habibu.
Habibu yuko wapi huyo? Labda anachezea wapi?
Sasa hivi alikuwa anacheza KM.
Okay.
Kuna mmoja anaitwa Sele Messi.
Wa wapi?
Messi nahisi sijui Fire.
Okay.
Kuna mwingine kina Abdul Naimu hao. Kina Abdul Naim yeye mafunzo.
Mafunzo ama? Okay.
Kuna Ibrahim Chafu,
Chafu mdogo. Mlandege.
kuna kina Fad Messi,
Yes.
nipo nao wanangu.
Timu gani labda kwa Zanzibar na Tanzania bara kiujumla unaipenda kutoka moyoni?
Mi mchezaji, siwezi kushabikia timu kwamba mi utaponiweka nitacheza.
Kwa huzipendi zote. Ulaya unashabikia timu gani?
Ila Ulaya timu yangu mi ni Liverpool.
Liverpool, Majogoo wa London.
Naifuatilia sana London.
Ukipata nafasi ya kukutana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, una lipi la kumwambia?
Tuinue vipaji vijana wetu, tunamtegemea kulinua soka letu. Kuna watoto wengi sana najua mpira Zanzibar.
Ulishawahi kucheza na Bofu?
Bofu, ya nimecheza naye Umiseta, nimecheza naye kuna Mapinduzi Cup watoto.
Okay.
Niliwahi kucheza naye Bofu.
Labda safari yake uliposikia kwamba Bofu katoka Zanzibar kenda nje kimpira, wewe mwenyewe ili kumotivate vipi?
Hamna, naongea nao vizuri tu na pia nakuwa na appreciate. So yeye tu, wapo wengi nje na ambao naongea nao kwamba wasirudi Zanzibar, wasirudi, nilikuwa nawaambia hivyo.
Wapambane.
Mpambago maeni, msirudi Zanzibar, ndo mpira wetu ndo ule pale tunaoona. Tusirudi tu, ili tupatikane timu ya taifa iliyokuwa bora, lazima tutoke sana kwenda nje. Yaani vijana wengi waende nje, wengi sana, ndo tutalikuza soka letu.
Umekaa na makocha wingi sana Azam, labda kocha gani unasema yes mwalimu nakukubali, heshima yako?
Ndio. Kocha anaitwa Vivie Bahati, ni moja ya kocha ambaye mpira wake sana anatumia sana akili.
Kwa upande wa Zanzibar kocha gani unamvulia kofia
Kocha, kulikuwa kuna kocha anaitwa Mwalimu Teddy
ambaye sasa hivi ni kocha wa Zimamoto ama sie?
Zimamoto, ndiye kocha Teddy, mchwaka chwaka hivi kwao.
Yes. Mchwaka.
Yule ni na appreciate sana kwake na mpaka kesho yani namheshimu sana.
Goalkeeper yupi ambaye ulikutana naye akakukatisha tamaa katika save zake?
So save, yani kipa ambaye niko naye sana, ambaye tukienda huku tukipenya hivi niko naye ni Maha bwana.
Yes.
Maha naye ananiambia, wewe vipi wewe unakosaje penalti?
Ambaye yuko Mlandege kwa sasa.
Ndio. Tena tunaambizana bwana, mimi nataka penalti 10, penalti 5 unifunge 3.
Okay.
Penalti ngapi tu? Yaani tunakuwa tunawekeana kama hela.
Kwa ni mwanao sana.
Mwanangu sana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante bwana, shukrani.